Jamani, mi Bobby Yombo hawezi kuongea, nimeamua kuongea mimi. Nilikuwa napenda kuambia asanteni jamani, michango tunaiona. Tunasema tunawapenda pia kwa sababu mnatuonyesha ushirikiano mkubwa kama mashabiki zetu. Asanteni sana jamani, na Mungu aendelee kuwabariki pale mnapotoa. Na pia naona Mungu kabulesi kidogo. Leo imetoka, tumejaribu kutoa na imetoka leo, lakini kufikia Ijumaa nadhani kila kitu kitakuwa kimekamilika na nitakuwa na mashine yangu na mambo yataendelea kama kawaida. Asanteni wote mliotuma michango, tunawapenda. Mwa. Jamani, mimi ni Bobby, Yombo hayupo leo. Kwa hiyo asanteni sana. Alafu wewe ndo nini kusema mimi sipo? Maya nipo. Huyu mbinafsi sasa, wewe mbinafsi mpo wewe. Jamani, si basi muhimu sikuwashukuru tu. Unashukuru kwa kipi? Wamekunulia uhai. Jamani, michango imefika, asanteni sana. Tulizeni vishundu, mali yangu imeshatoka. Angalieni mmalize, mcomment, mlike, mshare. Nimemaliza. Kwa elini. Na tangulia huko, katanguliza hicho kishundu huko ndani.
Baba asipokuja na leo sitajisikia vizuri, atakuwa amenikosea sana. Kumbuka haya yote amenitokea kwa ajili yake. Sasa nisipomuona mara kwa mara najisikia vibaya baba. Hebu fanya kitu.
Mwanangu, nimeshakwambia usihuzunike hata mara moja. Baba yako nipo bega kwa bega na wewe, ila mimi ndo nakwambia kama hizi siku mbili hajaja, basi leo lazima atakuja tu, na kuhakikishia hilo.
Baba Mage, nimeshachoka kila siku kuongelea jambo moja, kila siku Yombo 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 Yombo. Hamjui kipi kimesababisha mpaka mwanangu kawa hivyo. Na mimi nashukuru anakaa kijiji cha tatu, la sivyo angekuwa hapa kijijini kwetu, sijui kipi ningemfanya. Nimeshachoka kila siku kuongea jambo moja, napata hasira kila siku mimi.
Mke wangu, ujue mimi sina la kusema. Yaani wewe mwenyewe unajua hali ilivyo. Laiti mwanetu angekuwa sawa, tungewaza nini juu yake? Ni kuvumilia tu mke wangu, hakuna la kufanya, yote ni kumwachia Mungu na tujue kipi cha kufanya. Hakuna jambo ambalo tunaweza tukafanya kwa sasa.
Kiukweli nawachukia sana yeye na ule mwenzake Mwanaisha. Laiti ningekuwa na nguvu kama zao, sijui kipi ningewafanya, nisingewaacha salama. Mwanangu asiporudi kwenye hali yake ya kawaida, watalipa. Huyu ni mwanangu na uchungu naye, kapoteza sehemu zake za siri. Unahisi asiporudi kipi nitakifanya kwa mtu yoyote aliyehusika na hili kwa mwanangu? Siku zote ugomvi wa mtoto ni meno na kucha, maana ngumi hawezi kurusha. Sasa mimi ndo mtoto kwake, nitahakikisha na mjeruhi pia, hata kama siwezi kumrushia ngumi. Ila mama, hata kama ukisema chochote, hakuna kitu ambacho utabadilisha. Inabidi tu kumnyenyekea ili niwe sawa. Na kumbukeni makubaliano yenu, mimi sina mwanaume mwingine zaidi yake. Nikienda kinyume na matakwa yake nitakufa. Hata mimi naumia pia, na nyie mnalijua hilo.
Hebu tuisheni hapa, kila mada yote ishie hapa hapa, kila mmoja ingie ndani. Tumsubiri tuone leo atakuja au haji, na akifika majibu yote mtayapata kupitia kwenye mdomo wake, na hakikishia hilo.
Hayo ni maneno yenu, ila mimi sipo upande wenu hata mara moja. Kumbukeni hilo. Ubishi wenu ndo ulifanya hayo yote yatokee. Sipo upande wenu hata mara moja, na nitamkomesha wewe Yombo. Mmeshatuma askari kufuata wale waandishi wa habari?
Ndio mheshimiwa, ndege ilianza kupeleka madaktari na sasa ipo njiani kuijia maaskari. Nadhani mpaka jioni kila kitu kitakuwa sawa.
Hebu wasisitize wafanye haraka. Wao ndo wanazidi kuweka watu kwenye wasiwasi, maana kila kitu wanaweka hewani. Hawaoni hii ni hatari kwenye nchi?
Ni sawa mkuu, lakini huenda pia hawajajua tatizo ni lipi.
Ni sawa, ila kumbuka ugonjwa ulioonekana huko ni wa kuambukiza na si rahisi kwa haraka kufika kijijini kiasi hicho. Kwa hiyo nachokitaka mimi, wakifika hapa, swali langu ni moja tu kwao: ugonjwa umefikaje kijijini? Na baada ya wao kwenda ndo ugonjwa umegundulika.
Ni sawa, ila kwa sasa tunasubiri majibu ya madaktari waliotangulia kule kijijini ili tujue kipi kinachoendelea, maana kama tulivyoona mgonjwa wa pili kaongezeka na hatujui kama kang'ata mtu mwingine au la, kwa sababu bado hawajarusha tena.
Na laiti nikishindwa kumaliza hili, sitakuwa mama bora kwa watu wangu.
Nimeshakwambia acha wasiwasi, watu hapa mjini tuna mtandao mkubwa sana.
Sasa mkuu, mimi swali langu ni kwamba hizo dawa tunauzaje?
Labda nikwambie kitu ambacho hata wewe mwenyewe ukijui. Hao madaktari waliotumwa kijijini wote wapo chini yangu na lazima wafanye kile nitakachotaka mimi.
Ebu jamani, subirini wabunge, tusizozane, subirini kidogo jamani, kwa sababu wananchi wanatuangalia sisi, ndo kioo cha jamii. Taarifa kuhusu ugonjwa zimeshafika sehemu zote hapa nchini, na pia kwa mama taarifa zimeshafika, na maamuzi yanayotoka kwa taarifa zilizonifikia kwa sasa hivi kwa msemaji wake amesema mama kashatuma madaktari kwa ajili ya kwenda kuzuia wale walioathirika na kuendelea ili wasiendelee kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo naona hebu mkono pale wa mbunge karibu. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mimi nina shaka moja kuhusu hii TV inarusha matangazo kupitia chaneli yao. Kutokana kile kule kijijini, nachojiuliza mimi, imekuwaje wameenda wao ndo matatizo yameanza kutokea? Maana nahisi ni jambo walilolipanga ili chaneli yao ifuatiliwe kwa umakini, na ndo maana wameenda mbali ili chaneli yao iwe inaonesha matukio hayo tu. Hapa kuna kitu kinachoendelea, sio tu tushughulikie bila kujali chanzo. Kama isipofuatiliwa hili kwa umakini, hata tukimaliza hili swala huenda likajitokeza tena kwa mara nyingine. Mimi nilikuwa naomba serikali iangalie hili swala. Ni kwa nini mwezi wa kwanza chaneli hii hii ndio iliyogundua kuna watu wameuawa na kufichwa porini, na leo wao ndo wawe wavumbuzi wa tatizo lingine ambao lipo kijijini? Mimi sina imani nao kabisa. Yaani kiukweli mambo yanayoendelea hapa kijijini mimi siyaelewi. Inakuwaje mtu kafa bila silaha maalum ya kuzuia mazombi? Hivi kwani kipi kiendelea hapa kijijini? Maana mpaka sasa hivi sijaelewa chochote. Naona watu wamekufa alafu ni wagonjwa, wamekufaje?
Yaani hivyo unavyoshangaa wewe na mimi ndivyo ninavyoshangaa. Sielewi kabisa na sijui kipi nafanya, maana wagonjwa wote wamekufa ghafla na sio kawaida ya hivi virusi. Imekuwaje amekufa haraka?
Yaani kwa kuangalia hapa, huyu kaumwa na nyoka. Ndio tunachojiuliza hapa, inakuwaje nyoka kamgonga mtu mwenye virusi vya kizombi akafa? Hii inawezekanaje? Mbona kama tupo mtegoni au tumeletwa huku kunaswa?
Na nachojiuliza hapa, hakuna kweli mwingine ambaye kajeruhiwa au kuumwa na hawa wagonjwa kabla ya hawa kufa? Maana walisema alikuwa anakimbiza watu.
Dr. Kelvin, nachokiona hapa mimi tupo hatarini. Huu ugonjwa unasambaa. Siwezi amini kwamba akimbize watu asogeleane nao. Lazima kutakuwa kuna wagonjwa wengine ambao bado hawajaathirika hapa kijijini.
Unataka kwenda wapi? Au jaba kijiji hivi kuna nini? Au naongeongea tu kama kunywa maji ya chooni? Sasa jamani, mimi sinaenda kwa bosi wangu kule nikampe na majibu ambayo amenipa. Huyo bosi wako mwenyewe sijui kama atakuwa kama salama, kwa sababu alikuwa na masichini anaowaita masichini huko waliolanduka akili wanakimbiza watu, limwacha huko kama hawajamla, sijui tu. Una maana gani?
Yombo, naomba tuongee mara moja.
We mbona hauna adabu? Unaniita jina langu la kuzaliwa mbele ya babako mkubwa kweli?
Unashangaa nini? Wewe ndio umeniambia nikuite hivyo. Ila mimi kilicholeta hapa ni kukuambia kwamba tatizo lote nimelimaliza. Nimewaua wote, hakuna aliye hai hata mmoja. Wagonjwa wote wawili nimewaua.
Yaani hapa shida sio kuwaua. Shida ni kwamba hayo maji yanarudi lini? Maana umeyafunga watu hawana maji, ndo maji yenyewe yana sumu. Unahisi kipi cha kufanya hapo?
Baba, labda nikwambie kitu. Hakuna kitakachoshindikana. Hili jambo alikuwa kubwa kiasi hicho mpaka uwe na wasiwasi hivyo. Uzuri taarifa tulizozipata mapema, maana yule alianza kukimbiza watu, watu walivyokimbia nikapata nafasi ya kumaliza na kuondoka pale pale.
Sawa, nimekuelewa. Sio kama unaongea hapa, haujang'atwa sehemu.
Aka
Kanini kamdoli kamavi. Hawa naongea mada gani? Mbona kama siwaelewi?
Yaani kiukweli aisee, sijaona kazi ambayo imetuleta huku. Sijaona kabisa. Yaani wagonjwa wote wamekufa na haieleweki. Ina maana kazi tuliopewa haijana sawa. Kwa hiyo hizo dawa Daktari Kani ataziuzaje? Na hakuna hata wagonjwa.
Yaani katoka kunipigia muda si mrefu, nikamwambia kila kitu kipo sawa,
Na unajua mwenyewe alivyokuwa mtata.
We hapo ndo ulipokosea. Unajua kabisa hakuna kilichofanyika afu unaenda kumwambia kila kitu kipo sawa. Sasa hapa cha kufanya, sisi wenyewe tupo hatarini. Hivi virusi ni vikali. Na hivi virusi haviambukizwi tu kwa kung'atwa, mpaka hewa pia. Ukikaa na mtu karibu aliyeathirika lazima uugue. Kwa hiyo mimi hapa lazima tuondoke.
We nani bosi? Nimekuja hapa kukubali kazi uliyotaka kunipa. Nilijua tu kwamba kelele za masikini huwa hazifiki mbali, sivyo umekuja? Ninarudia tena, nimekuja hapa kukubali kazi, sio kuongea vingine. Ukitaka tuongee vingine vya kuongea tutaviongea. Yani hebu twende taratibu. Hata ukiongeaje mimi ndo bosi wako tu. Yani usiingilie majukumu yangu ya kumdharau mfanyakazi. Yani siwezi kuwa na tabia sawa na mfanyakazi wangu. Sema sawa, mimi nakukubalia, ila utafute suti nzuri sasa. Nivae suti mimi malemu? Nilikuja tu kukuomba kazi, sio kuja kupata ushauri wa mavazi. Jibu moja tu, nimepata kazi au sijapata? Nipe kazi kama utaki uache, na unipe ratiba ya kazi inaanza lini nijue jinsi ya kufanya. Masichini, usikurupuke kabla hujaelewa. Nilipozungumzia mavazi, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Tatizo watu hamna ndoto za kufika mbali. Sasa kazi utaifanya kama ifuatavyo. Utaianza hapa kijijini na kila kitu kitakuwa live. Yani hebu nitakuvalisha kamera. Labda nikuulize ni sehemu gani tunaweza kutoa habari nzito ambayo haujawahi kuipata, hatujawahi kuipata hapa kijijini kwenu. Kwa hiyo wataka habari nzito, wataka zenye mchanga, zenye mawe. Wewe unaweza kupata habari gani? Hebu kwanza niambie mshahara ni shilingi ngapi? Sio nakimbilia habari mimi sijui nalipo shilingi ngapi. Kwa kukadiria ni kwamba ni bado kama siku 4 tu kwa hapa kijijini. Kwa hiyo kwa hizo siku 4 nitakulipa milioni 1. Yaani siku 4 milioni 1. Hii hela naisikiaga tu, mbona kubwa? Jamani. Yani ndo tatizo la masikini. Yani sasa milioni 1 ni pesa. Mimi mtoto wangu wa mwisho tukitaka kucheza karata tunatumia pesa kama karata. Yani nikiwa na maana tuwachukua kama milioni 30 kuchezea karata, na obvious huwa namwacha ashinde makusudi ili mwanangu ale tu ile hela aile. Yani hapo akila yote aenda kununua saa tu. Yani tafuteni hela saa ya 5,000. Ile sio saa, pale umenunua mshale wa saa. Bwana, utajua mwenyewe. Mimi uzuri ushaniambia mshahara wangu ni shilingi ngapi? Hiyo habari mnayotaka lini? Naenda kwa Nakini na muweka hewani. Mnataka hiyo habari iruke lini? Mimi sina haja ya kufuatilia. Kazi ni ya kwako. Kwa hiyo uanze lini utajua wewe, lakini mimi nakupa kamera leo. Nitamtuma Bobi akuletee ili uvae nini? Uvae hiyo kamera na vitu viruke hewani. Kwanza Bobi umemtolea wapi? Makwapani. Wewe ulichokitaka ni Bobi arudi au ulitaka kujua alipoenda? Yani ndo shida ya masikini. Anawahi kupandisha hasira kuliko kupandisha uchumi wa maisha yake. Ulitaka nipandishe nini majini au? Eti kashinda kupandisha uchumi wa maisha yake. We maisha yangu yanakuhusu nini? Ushanipa kazi, tuliza kishundu, kazi ifanyike. Sasa punguza dharau. Bilionea kama mimi sina kishundu, nipe heshima yangu. Yani kwa tofauti kati ya makalio ya tajiri na masikini. Masikini akipata makalio ulia mbwata, ila tajiri akipata makalio ulia pa, kwa sababu katulia sikapata. Huyo atanikausha mate. Nimekuelewa, mtume Bobi alete kamera kwa heli.
Mbona kama hali yangu sielewi? Chini ya kuzuia hasira zangu ninayo, ila mwili unawaka moto. Na unawaka moto kwa ndani. Sijui ni kwa nini. Na napata hasira. Kuna kipi ndani yangu jamani? Moyo wangu unauma.
Ah.
Ona kama hiyo sauti ni ya kakambwa. Si ni mmoja sebuleni au kashabadilika? Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Naumia sana kuona mwanaume anakuwa mbea. Ama kweli wanaume wazidi kuisha. Wewe unakwenda kunitangaza mimi ni masilika na ukimwi. Eti kila mwanaume natembea naye nataka tu nimwambukize. Eti na ule mtoto nilizaa sio mume wangu, ni wako. Sio wangu, ni wa kwako au?
Hayo maneno mbona kama ishaambia mtu mmoja? Yamemfikiaje huyu? Mimi sijasema, kwanza umeyajuaje?
Nikuulize wewe mtangazaji, Yombo kanichamba na amekutaja.
Yombo naye jaa ukweli. Sasa we naye leo ni siku ya matatizo. Watu wakimbiza kimbiza tu hapo, wanakimbiza kimbiza kila sehemu kila sehemu. Alafu wanakuja hapa kunisuta. Subiri siku ambayo haina mambo mengi ndo uje unichambe na mimi nipate cha ukujibu. Leo nimechoka, tumekimbizana huko nje. Bado nije huku mimi unifuate huku ndani unichoshe. Leo sitakuruhusu unisute.
Wewe ni mwanaume, yatakiwa ujirekebishe. Wewe ni mwanaume, hizo tabia za kike hazikufai. Wenzako watafuta maeneo wanalima kuongeza mashamba, wewe watafuta umbea kugombanisha watu, unapata faida gani? Yaani wewe mwanaume sijui ukoje. Yaani ipo siku utakuja kumchonganisha mtu, atakuja akupige vibaya akuumize.
Sasa unakoelekea utanitibua.
Sasa kilicholeta hapa ni kuuliza swali moja, ulienda kupima na mimi hivyo VVU?
Bwana, hebu niache bwana. Kwanza siku nawaambia Yombo nilikuwa nimelewa.
Mimi hainihusu, wewe umelewa, wewe hujalewa. Kwa hiyo nataka kuniambia kwa hiyo ulikuwa umelewa, kwa hiyo umefanya kwa bahati mbaya. Mbona kama ulikuwa umelewa haukuolewa kwa bahati mbaya?
Nani aolewe? Nani aolewe? Nyamaza mbwa mwitu wewe, pumbavu, bunduki ya kuulia wanyama, kifaru matapisha kiboko, daraja la motoni, shenzi kabisa wewe. Tena nyamaza. Hapa upo kwangu, kwa taarifa yako. Mimi ndo nilisema kweli kabisa, na nilisema mimi kabisa. Utanifanya nini? Mtu umeungua, umepigwa na shoti ya ukimwi muda tu unakaribia kufa. Alafu sasa hivi unakaa kuficha ficha, unaficha kulungwa. Unadhani sisi hatuelewi? Wewe mzima tangu lini? Unatumia dozi kama usingizi. Kila siku lazima unywe. Alafu una la kufanya kipi? Watu wanakimbizana kimbizana huko afu kuja kulichamba. Unakuja kumchamba nani? Umeshaungua kila kitu, ukimwi umekupiga paka umeparalyze kichwa, mshenzi wewe.
Utajua mwenyewe, ila ukweli ndo nishakupa. Jirekebishe. Sasa hivi wanaume wanaolewa. Sasa niachishe kwa mume wangu uolewe wewe, naondoka.
Sema kanichamba nisingempandia juu huyu. Hangenitoa jasho la ulimi. Afu na Yombo naye mshenzi kweli. Ndio nini kwenda kunitaja. Wenzako waga hawataji, wakiwa na hasira wanaenda kusema lakini hawataji. Na nakufuata utanipa majibu yote. Yombo sipokuwa mkali hata kuzoea.
Hakuna kutoka kwenda sehemu yoyote. Nimesikia kila kitu. Hakuna kutoka. Mbona wewe mwanaume mume wangu upo tofauti na wenzako? Kwa nini?
Utofauti huo kwio. Wao wanaume wengine wana makolomeo kwenye kiuno, alafu tusiingiliane kwenye mambo yetu. Fuata mambo yako nifuate mambo yangu. Wewe hapo umeolewa tu, wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume wewe.
Labda nikuulize, unaona faida gani kufuatilia mambo ya watu? Si ukalime. Huyo dada akakwambia ukweli, jirekebishe, nenda katafutie mashamba ulime.
Alafu wewe Nyauba ni comment akufukuza wakae kwake. Mambo yangu ya kuhusu, mimi natoka na asili mpaka nimalize jambo langu. Kuna kitu kisha nivuruga kichwa hapo, lazima niende kwa Yombo.
Yaani huyo mwanaume ni wajabu sana. Umeshatoka kwa Yombo, sasa hivi tena uenda kwa Yombo. Uenda kumuuliza nini? Yaani mwanaume ni wajabu sana. Unaacha nyumba yako, unaenda kwa Yombo kumuuliza kwa nini karopoka jina lako. Sijawahi kuona mwanaume wa ajabu kama wewe. Kuna muda najuta. Sijawahi kusikia siku na kaachio naambia mke wangu, nina mpango 1 2 3 wa kujiendeleza hata kimaendeleo ili hata mwanetu akija kukua apate cha kurithi.
Huo mpango unautaka wa 1 2 3, mimi sina zaidi ya kutundika mimba. Hata nisipofanya kazi. Unajua kuomba imeletwa kwa sababu gani? Wazee kuomba kumeita wanyama. Tukikosa tutaomba vyakula kwa watu. Nataka mwanangu awe mpekuzi kama baba yake. Mimi ni mfukua fukua vitu. So na kaka nyumbani tu, kwa nataka lilizaliwe likae hapa lilisi. Likatafute lenyewe umbea na vitu vingine kama vya kwangu. Mshenzi nini?
Ebu koma wewe, usinaribie mtoto. Yaani mwanangu akue aanze kutafuta umbea kama babake. Tangu ushasikia wapi? Na nakwambia ukija kunaribia mtoto utalipia. Na sijui lini utakuja kuelewa maneno yangu.
Siku utakayoacha kunifuatilia.
Utakuja kufa kwenye milango ya watu. Baba mtu mzima na familia yako kutwa kwenye majumba ya watu. Uchoki.
Wewe unataka niwe baba kipande, nipishage mimi.
Jamani, huyu Shivania naye kaenda wapi? Mbona nimemwacha humu ndani? Na huyu mbwa alikuwa humu ndani. Sasa Shivania kaenda wapi? Jamani, mbona kama wataka kunichanganya? Humu ndani sijui hayupo, hawapo, hamna mtu hata mmoja. Nimetoka tu nje kidogo, narudi hayupo. Yaani yatakiwa nitengeneze mazingira usiku ya mimi niondoke ili hao wengine waache nyumba, lakini mpaka sasa hivi siwaoni. Sasa jamani, nisipoenda kwenye hicho kijiji cha Kasanga usiku, siri hii itakuja kugundulika. Najuta kufanya haya yote. Huyu naye Shivania kaenda wapi?
We Yombo, Yombo, toka nje, ona viatu vyako, toka nje bwana.
Huyu naye katokea wapi? Ila mzee Komba jamaa, tumechana asubuhi vizuri tu. Yaani kule kwake sijui kuna miba. Yaani mambo ya umbea umbea tu. Nakuja.
Hey, bwana ndo uje. Mimi sitaki mambo ya uongo uongo. Haiwezekani mimi nakwambia kitu ukaende ukanitaje.
Ehe, vipi tena? Mbona ghafla kama mshale kwenye makalio? Kipi umekisahau kwangu?
Ujue Yombo mnafiki sana.
Jamani, yaani kumbe mimi ni mnafiki na sijui. Wewe unafiki umeufanyaje? Nimeufanya lini?
Yaani mimi nakupa siri, unaenda kusema tena, sasa kusema tu ni kunitaja.
Nimeenda kusema wapi?
Si kwa yule Teddy wa bondeni kule. Yaani mimi nakwambia vitu, wewe unaenda kumpasulia ukweli na kunitaja juu. Aliyekwambia unitaje sasa mimi nani?
Kwani nimekusingizia haukuniambia wewe?
Sio kwamba unanisingizia. Kwa nini umwambie? Ndo swali. Ujue siku nyingine mimi nitashindwa kukwambia mambo. Mimi hapa nimesutwa azuie mchana huu nimesutwa mpaka ninasikia kichwa kinaniuma. Nimekuja kukusuta na wewe. Kwa nini umemwambia wakati nimekwambia ni siri?
Yaani mtu anikosee nisimsomee vyake nao vijua. Kwa hiyo kuweza.
Ndio unitaje?
Si aliuliza, asingeuliza ningemtajia.
Yaani wewe rafiki yangu ja ukweli. Yaani Yombo, kuna watu wa kunigombanisha na watu lakini sio wewe. Unajua mimi ni mkubwa kwako. Yaani unakumbuka kile kipindi wajinyea hujui hata kuvua suruali.
Eti sijui kuvua suruali. Hiyo akili ilikuwa kwa pani au? Ujue mzee Komba, leo acha nikwambie ukweli tu. Wewe ukijiangalia kichwani zipo
Zinini zipo?
makande ya kubanika. Kwa hiyo kichwani kwako kinakaga kinini? Kichwani kwako kunakaga nini?
Si ubongo.
Sasa kama unakaa ubongo, ndo maana nimekuuliza. Huo ubongo wako unafanya kazi umo au ulishanywea supu?
Ah, Yombo bwana, mimi nitanywaje ubongo wangu supu? Wewe una akili kweli? Shika adabu yako bwana. Nitapikaje supu ubongo wangu? Mimi kilicholeta hapa ni kukukanya wewe. Haiwezekani. Yaani mimi mwanao sana. Kama uende na kupasidi, uende kunitaja na kutoa siri zote zote zote, hujamwachia hata moja. Hii ndio nakwambia.
Alafu kwanza subiri, nimekumbuka jambo. Wewe ndo mbea wa huu mtaa, lazima utakuwa unajua hili swala. Hebu nataka nikuulize jambo moja.
Jambo gani hilo?
Unamkumbuka Mwanaisha?
Ah, Mwanaisha, Mwanaisha, Mwanaisha. Ah, yule bibi mganga mganga yule aliyepotea kijijini mpaka leo.
Ndo huyo huyo sasa. Wewe kuna Mwanaisha gani tofauti mwingine na huyo? Sasa mimi nataka nikuulize, unamkumbuka vizuri?
Ndiyo, namkumbuka vizuri. Kafanyaje? Alikimbia na mimba yako. Ndio maana nilikuwa najiuliza mbona Yombo mlikuwa mnapendana sana we na huyo Mwanaisha. Kumbe alikimbia na mimba yako, alikuwa mtu wako. Yaani we na Yombo ulikosa vibinti vibinti.
Alafu wewe mzee Komba koma. Unapenda kudandia treni kwa mbele na ipo kasi, utakuja kukosa kinyeo. Yaani sijamaliza nachokitaka kukwambia, umesharukia huku kudakidakia maneno. Kwani wa shida gani? Nisikilize nimalize, sio kutanua mdomo kama shuka la mwehu, kudandia dandia tu maneno kwa mbele. Tuliza nimalize kwanza kuongea.
Sawa.
Unajua mtoto wake alielekea wapi?
Kwa ninavyosikiaga mimi, yule mwanae sijui alikufa. Si unakumbuka kile kipindi ambapo ulipotea ghafla? Haukujulikana hata umeenda wapi, na ukusemaga na hausemagi ulienda wapi. Ukiulizwa unazidi unagomba gomba tu. Yalitokeaga majanga bwana hapa kijijini. Mtoto huyo mama akalaaniwa na miungu na mama yake alipotea. Ile ninachojua mimi, mtoto wake alienda kutupwa msituni na alikufa huko huko.
Kama mama yake alikuwa hai, basi na mtoto wake atakuwa hai. Sasa yuko wapi? Mbona mimi najua kazi iliisha kitambo. Kama na mwanae yupo na sijamaliza, basi sitakaa kwa amani. Yatakiwa nitafute wapi mwanae alipo.
Yombo, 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 unadhani ni kazi rahisi kunipoteza? Mimi nilikuachia tu ujaribu kunimaliza ili nikufuatilie kidogo kidogo nijue kizinde ulipeleka wapi. Mimi sio mtoto, na imekuwaje una nguvu kiasi hicho? Nitajua nini sababu, najua tu kwa woga ulionao utaenda kutafuta kizinde kilipo ili ukiangalie kama kipo salama. Mimi sitakuacha, utaenda kukitoa popote pale kilipo. Yombo, nipo nyuma yako, usizani nitakuachia njia hata mara moja. Kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Nilikuwa mbali nikiamini umekufa, kumbe upo hai. Sasa nabadilisha mpango. Kwa sasa sitamchukua mjukuu wangu kwa sasa mpaka nimalizane na wewe. Nipo nyuma yako rafiki yangu kipenzi.
Wewe naye vipi? Sasa mbona umeuliza afu hata uongee kitu? Kwani ni umeuliza hivyo?
Kwani kuuliza ni kosa? Hebu niambie alifanya nini mpaka akaenda kutupa msituni?
Mimi hata sijui. Yaani sifuatiliagi mambo ya miungu. Yaani miungu ya kijiji sifuatilii hata kidogo. Nitaendelea kufuatilia umbea huku huku mtaani mtaani, mambo ya miungu sifati, nigeuze jiwe kisa umbea. Siwezi. Wewe fanya hivi. Mimi mambo mengine siyajui. Kauliza waganga hapa mtaani.
Yani mambo yanichanganya usiku na safari bado shifania simuoni. Yani na kazi yenye sielewi, mbona simuoni au ameenda kuzinzika? Na kama wameenda kuzinzika, yani wahenga si wanasemaga sijui mshika mawili mmoja umponyoka. Mimi nashika yote manne na aliniponyoki hata mmoja. Sasa hapa nianzie wapi?
Madam, gari imepata ajali.
Limepata ajali kabla ya kushusha mzigo au mzigo ulikuwa ndani?
Madam, mzigo ulikuwa ndani na hakuna aliyepona.
Shit, what the... Huu ni uzembe gani mnaofanya? Mnajua nina hela za watu ngapi? Watu wanataka viungo. Tumeteka watu. Uzembe gari, mmefanya uzembe mpaka gari imeenda kupata ajali. Kweli? Haya, mnajua Dubai inatakiwa figo moja kesho mapema sana. Tunaipeleka nini? Tunaipeleka kwako?
Ila madam, hapana, hakuna aliyefanya makosa, hakuna aliyefanya ajali kwa makusudi, ni bahati mbaya.
Sijakuita hapa tuongelee kuhusu ajali. Nipo hapa kuzungumzia biashara yangu. Mimi ajali haina maana kwangu. Huu ni uzembe wenu. Hivi mmenisahau? Baada ya kuwachekea muda mrefu naona mmenisahau. Sasa sitaki kujua, nataka figo kesho mapema iende Dubai. Sijui mtaitolea wapi.
Lakini madam,
Sitaki kujua wala kusikia chochote. Sitaki kujua chochote kile. Fanya kile nilichokwambia. Sitaki uongeze neno lolote. Toka humu ndani.
ya ninavyokuambia hapa, madam kawaka anataka mzigo wake, anasema ajali ni uzembe wetu.
Du, ila madamu azingua sana. Kwani tunafanya makusudi?
Uzuri mwanangu namjua mwenyewe alivyo. Sasa hapa inabidi tutafute mtu mmoja haraka haraka tumteke, alafu tumtoe figo ili kesho iende Dubai, kwa sababu tunamjua vizuri tumbuli lake. Apato kalika hapa, bi mkubwa yeye analo chafu balaa.
Ila mwanangu hapo nilipata wazo. Kuna dem mmoja nilimteka jana. Nimelala naye usiku kucha. Inaonekana ni mgeni mgeni. Sasa nikimtumia leo mara ya mwisho tutamtoa figo, alafu ndo tumpe madamu aipeleke.
Du, yani mwanangu matukio yako na wewe naye. Sasa ndo umemchukua mtoto watu usiku kucha, wewe ndo umekaa naye afu sema fresh wakati tunatoa shida ya figo, tutamtoa tu huyo huyo. Fanya hivyo basi.
Mwanangu mpaka sasa hivi sijamuona. Tangu atoke jana safari sijamuona, sijamtia machoni mpaka leo, na amesema ameshafika na sasa hivi simu yake haipatikani.
Mama, nimeshakwambia mwanao anapenda sana starehe. Mimi najua tu alienda klabu amekutana na wanaume zake huko, akirudi hapa mimi nitampiga, nitamvunja miguu.
Hebu fikiria kwanza, cha ujinga. Hapatikani mpaka sasa hivi. Sasa yuko wapi? Ila watoto wa kike. Mbona nafsi yangu yanambia mwanangu yupo matatizoni?